Kristu tumaini letu. Ndugu zangu, katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme tumemsikia Mfalme Solomoni akisali. Sala yake inaweza kuonekana ni rahisi, ni sala ya kawaida, lakini ilikuwa na maana kubwa kwa taifa la Mungu. Anasema, Bwana Mungu wetu uwe nasi, uwe nasi kama ulivyokuwa na baba zetu na babu zetu. Na Solomoni anasema anaomba sala hii ikubaliwe mbele ya Mungu. Solomoni alifahamu kwamba mababu zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo daima waliishi kwa imani, waliishi mbele ya Mungu na Mungu aliwabariki mpaka wakafikia nyakati zake. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio maana namuomba Mungu, Mungu awe kati yao, kwa sababu Solomoni alifahamu kwamba Mungu anapokuwepo basi kila kitu kinawezekana. Mungu anapokuwepo maisha yetu sisi kama binadamu ndiyo yanakamilika. Leo hii basi tunapofanya misa hii ya kumshukuru Mungu katika kigango hiki cha Kolo, kigango cha zamani kabisa katika jimbo letu la Kondoa, na sisi nadhani sala yetu inatakiwa iwe ile sala ya Solomoni. Tumwombe Mungu awe nasi, tumwombe Mungu awe kati yetu kama familia, kama jumuiya, kama mtu binafsi. Mungu anapokuwa nasi tunakuwa hakuna kitu chochote cha kuogopa. Mtakatifu Paulo alizungumzia mambo haya kwamba uwepo wa Mungu katika jumuiya hasa una maana gani. Tunafahamu kwamba Mtakatifu Paulo baada ya kuongoka alisafiri sehemu mbalimbali, Syria na kwingine, lakini baadaye alianza kuhubiri, na sehemu ya kwanza kabisa aliyohubiri ilikuwa ni Tesalonike. Na alipotoka kule akarudi Antiokia na akapata habari njema kwamba wale watu aliohubiria kule Tesalonike walikuwa wakiishi vizuri, na ndio akawaandikia ile barua ya kwanza kwa Wathesalonike. Katika barua ile sura ya 5 mstari wa 16 na kuendelea, Mtakatifu Paulo anaeleza mambo matatu ambayo kama jumuiya inayomwamini Mungu inafaa wayaishi. Jambo la kwanza aliwaambia mnatakiwa muwe watu wa furaha. Jambo la pili akawaambia muwe watu wa sala, na jambo la tatu akamwambia muwe watu wa shukrani. Tunapokuwa watu wa furaha, upendo unakuwepo. Tunapokuwa watu wa furaha, matumaini yanakuwepo. Tunapokuwa watu wa furaha, tunaweza tukaishi vizuri na jirani zetu na tukathamini maisha ya watu wengine. Ndio maana Mtakatifu Paulo alikumbusha hilo Wathesalonike, akamwambia daima muwe na furaha. Maisha yanaweza kuwa na changamoto, maisha yanaweza kuwa na mambo magumu, lakini furaha ni jambo la muhimu. Unapokuwa na furaha, maana yake unapokea yale Mungu anayotaka uishi katika maisha. Lakini pia aliwasisitizia sana ili swala la sala, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alishasema kwamba mimi nyinyi wanafunzi wangu nawaacha, na hapa duniani kuna mahangaiko na majaribu mengi. Kwa hiyo Mtakatifu Paulo alijua kwamba bila kusali kwa kweli usingeweza kuyashinda hayo. Ndio maana aliwaambia wadumu katika kusali, na ndio ujumbe huo huo na sisi tunausikia leo. Na la tatu ni lile la shukrani. Kwa kweli tunapomshukuru Mungu, tunapokuwa watu wa shukrani, mambo mengi yanafunguka katika maisha yetu. Sasa mimi nilipokuwa natafakari barua hii ya Mtakatifu Paulo, nikawa najiuliza kama Padri Kafefe kwa mfano angewaandikia barua nyinyi watu wa Kolo leo hii, angewaambia nini? Labda wengi hatumjui Kafefe ni nani. Kafefe alikuwa ni padri Holy Ghost wa kwanza kufika hapa Kondoa, na tunakumbuka alisali misa Kwanza kule Itololo, lakini baada ya pale alikuwa anatafuta mahali pa kujenga parokia, na sehemu ya kwanza aliyokufikiri kujenga parokia ilikuwa ni hapa Kolo. Wakati huo Kolo ilikuwa ni mji mji hivi, na yule sultani wa Kirangi sijui alikuwa anakaa hapa. Alipokuja kuomba kujenga, kwa kweli waliogopa, wenyewe hakutaka. Basi wakasema wewe uende sehemu za Haubi. Haubi ilikuwa ni pori enzi hizo, hamna barabara kama leo. Lakini basi walimwambia Kafefe aende huko Haubi. Alipofika Haubi pia Kafefe akaona ni kijijini sana, akaona labda asogee Lo. Lo ulikuwa pia ni mji mkubwa mkubwa kuliko Kondoa enzi hizo. Kwa hiyo akaenda Lo pale akataka kujenga parokia, lakini pia watu Lo hawakutaka. Wakamwambia nenda kule mjini Kondoa, inaitwa Ula, ndio kuna watu weupe Waarabu wanafanana na wewe. Basi yule akaondoka akaenda pale Ula kukutana na wale Waarabu. Wakakubali, wakampa sehemu za Wisi. Wisi ni pale kanisani upande wa juu ukivuka mto, ile sehemu nyekundu. Amekaa pale, wamama wa Kirangi wakaenda kumlaani usiku. Unajua namna Warangi wanavyolaani wale watu wa ziwa. Kwa hiyo akamlaani akakimbia, ndio akaja kujenga pale Palangwi ambako palikuwa panaitwa kwa Gwandi. Ilikuwa ni sehemu iliyochoka, sehemu ina maji mengi, sehemu ina mbu. Kwa hiyo watu walizani kwamba huyu mzungu atakimbia tu. Kwa hiyo alijenga pale na kanisa ndio likaendelea mpaka lilivyo. Sasa Kolo inafanana na Tesalonike kwa sababu gani? Kwa sababu Tesalonike ilikuwa ndio sehemu ya kwanza ambayo Mtakatifu Paulo alihubiri. Kolo nako ndio sehemu ya kwanza ambayo Kafefe kwa kweli alihubiri na alipenda parokia ijengwe hapo. Sasa je, parokia Kondoa leo hii ingekuwa iko hapo. Sasa angewaandikia nyinyi, angewaambia nini? Mimi nadhani angewaambia mambo yale yale matatu aliyowaambia Mtakatifu Paulo Tesalonike. Kwanza kabisa mnatakiwa muwe watu wa furaha. Hapa Kolo jumuiya ya Wakristo ni ndogo. Kwa wale wanaofahamu enzi ya vijiji vya ujamaa, kulikuwa na Wakristo wengi hapa, lakini baada ya vijiji walihama na wengi sasa hivi wako jimbo la Mbulu. Na ndio maana ukienda jimbo la Mbulu kwa kweli kuna mapadri wa rangi kule, lakini si wa rangi wa huku, ni wa rangi wanaotokea maeneo ya kupita Bereko kule. Lakini basi mimi nadhani angewaambia muwe watu furaha, pamoja na uchache wenu, pamoja na udogo wenu, lakini mpokee kwamba huu ni mpango wa Mungu. Miaka 115 tangu Kafefe hataki kujenga kanisa hapa, leo hii kanisa limejengwa. Na mimi naamini ile nia ya Kafefe kufanya hapa pawe parokia ndio inaanza kukamilika. Tunafahamu kwamba Kolo sasa hivi tumeihamisha, itakuwa kwenye parokia mpya ya Bicha, lakini pia Kolo sasa hivi linaelekea kwa eneo kubwa. Kwa ile tumaini letu la kuwa parokia hapa litatimilika. Ndio maana tunasema Kafefe angewaambia muwe watu wa furaha, lakini pia basi mdumu katika kusali. Swala sio kuwa watu wengi. Swala sio kuwa na mkusanyiko mkubwa. Katika maisha Bwana wetu Yesu Kristu aliwaambia wanafunzi wake kwamba Wakristu mnatakiwa muwe chumvi na muwe mwanga, na mnapoiwasha taa muiweke sehemu ambayo inaweza ikamulika. Kwa mimi naamini kabisa kwa miaka hii 115 nyinyi watu wa Kolo mmekuwa chumvi na taa. Ukiangalia idadi ya watu ambao sio Wakristo hapa ni kubwa, na nyinyi mmeendelea kuwepo. Huu ni ushuhuda. Ndio maana nasema kwamba tudumu katika sala, Mungu aweze kuendelea kuwapeni nguvu ya kumshuhudia. Kwa kweli Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kama alivyosema angependa kufanya watu wote wawe labda wa aina moja, lakini kama vile Mungu alivyoumba vitu mbalimbali akaona ni vyema, hii dunia itaendelea kuwa na watu wa aina mbalimbali, hii dunia itaendelea kuwa na watu wa imani mbalimbali. Lakini sisi kama Wakristo wa Katoliki tunaitwa hasa kuwa mashuhuda wa upendo. Hata pale mazingira ambako tunaonekana tuko wachache, sisi lazima tutambue hilo kwamba watu wanatuona kama watu wa mfano, watu wanategemea tuishi Maisha ya aina fulani. Swali la mwisho ambalo ningewaambia watu wa Kolo leo hii ni kuwa muwe watu wa shukrani. Ukiangalia uchache wenu, ukiangalia ugumu wa mazingira mnayoishi, ni vigumu kufikiria mmewezaje kujenga kikanisa kizuri cha namna hii. Kwa hiyo kwa hilo tuendelee kumshukuru Mungu, na mimi naamini kabisa Mungu atabariki haya yote mnayoyafanya. Leo hii ni siku kubwa hapa kwa sababu ni siku ya shukrani, na hii itufundishe pia wale wote ambao tunaotoka vigango vingine kwamba kwa kweli tusikate tamaa. Sio sisi tunalojenga kanisa, analojenga kanisa ni Mungu mwenyewe. Kitu cha maana sisi tuwe na nia, kitu cha maana sisi tutambue kwamba Mungu yuko nasi. Tuendelee kusali kama Solomoni alivyosema, Mungu awe nasi na asituache kamwe. Tumsifu Yesu Kristo.